Utekelezaji wa miradi katika robo ya kwanza na hii robo ya pili, lakini taarifa hii itabezi sana kwenye robo ya kwanza. Katika kipindi hiki halmashauri iko kwenye utekelezaji wa miradi, lakini tuna mradi mkubwa sana ule wa TACTIC, na nyinyi ni mashahidi, mmepita kuona barabara zetu hasa katikati ya mji namna gani zinaendelea na ujenzi. Tamani katika eneo hilo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ametupatia zaidi ya shilingi bilioni 22 kuwezesha kutengeneza barabara kilomita 10 na point. Ninapomshukuru Mheshimiwa Rais, namshukuru Mheshimiwa mbunge, lakini nawashukuru waheshimiwa madiwani na washukuru wananchi wote wa Manispaa ya Songea kwa sababu matengenezo ya barabara hizi yanatokana na hitaji la wananchi wenyewe, lakini utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tuliahidi kwa wananchi. Lakini katika kipindi hiki vile vile jumla ya utekelezaji au fedha ambazo zimewekezwa kwenye miradi ni zaidi ya shilingi bilioni 33. Hizi zinatokana na bajeti zetu za maendeleo, lakini vile vile na bakaa ambazo tulikuwa nazo tulivyofunga mwaka 23 24. Na maeneo makubwa ambayo sasa hivi tunaendelea ni ujenzi wa madarasa, lakini iko miradi mingine ambayo hivi karibuni tutaanza utekelezaji wake. Haionyeshi kwenye taarifa yetu, lakini nafikiri vile hamjaiona. Tutaanza ujenzi wa eneo la parking ya malori. Katika manispaa yetu tumekuwa na changamoto kubwa sana ya parking. Malori yanapaki ovyo. Kwa hiyo halmashauri imepata eneo la Lilambo, tutaanza kuwekeza pale, na nadhani ule mradi unaweza kugharimu zaidi ya shilingi milioni 900 au bilioni 1. Na vyanzo vya fedha katika kugharamia mradi ule viko vyanzo mbalimbali. Moja ni mkopo katika mfuko wetu wa mfuko wa serikali za mitaa wa mikopo, lakini vile vile kuna baadhi ya fedha zitatokana na mapato yetu ya ndani. Lakini vile vile katika kipindi hiki tutajikita katika kupunguza tatizo la madawati. Katika mwaka huu wa fedha tumewekeza nadhani zaidi ya shilingi milioni 210. Katika maana kwamba kila kata kutokana na mapato ya ndani tumeitengea milioni 10 kwa ajili ya utengenezaji wa madawati, viti vya na meza za walimu. Kwa hiyo kwa shughuli hizi ambazo zinaendelea ni kama naweza kusema kwamba ndo tuko mwisho wa utekelezaji wa ilani yetu ile ya Chama cha Mapinduzi. Ukiangalia zile ahadi ambazo tuliziahidi kwa wananchi na utekelezaji jinsi ulivyo, sasa hivi tayari tupo zaidi ya asilimia 95. Kwa hiyo tumebakiwa na asilimia 5 katika maeneo machache. Na moja ya eneo ambalo nadhani ilikuwa ni ahadi kubwa ya wananchi, nilitamani vile vile nilidokeze kwenye na tulizungumza kwenye ilani, nilikuwa ni kuhusu na ile barabara ya bypass. Lakini taarifa nilizonazo muda wote kuanzia sasa tayari mkandarasi amepatikana na hakika serikali itaanza kulipa fidia kwa wale walengwa. Kwa hiyo na matengenezo ya bypass ya kilomita walau 15 mpaka 16 yanaweza kaanza muda wote. Matengenezo ya ile bypass yatasaidia sana kupunguza msongamano wa magari katika manispaa yetu ya Songea.